Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kutokana na mgogoro wa ardhi uliokuwepo kati ya wananchi wa mtaa wa Mbopo na shirika la DDC, wananchi wa Mbopo wameiomba serikali kwa kushirikiana na uongozi wa shirika la DDC kuharakisha utaratibu wa wananchi kupewa umiliki halali wa maeneo yao. Wamesema eneo hilo limekuwa na mgogoro kwa muda mrefu na hatimaye walikaa na kufikia mwafaka, lakini baada ya hapo DDC hawajaonekana tena ili kutoa utaratibu wa wananchi kupewa maeneo hayo. Hivyo wameuomba uongozi wa DDC kuharakisha kutoa maelekezo.
Eneo la DDC, wao DDC walisema kwamba eneo la hilo eneo lenye square mita 5,000 na point hivi, walisema ni eneo lao, kwa maana walikuja wakaelezea wananchi jinsi walivyolipata, na pia walikuwa wameweka kiwango kikubwa, wananchi wakalalamika.
Serikali ilikuwaje kwamba mimi kaniruhusu kupima eneo ambalo tayari lilikuwa na mchoro? Hii ni changamoto ambayo kuna wengine ambao wengi tu wana hati. Sasa nashindwa kuelewa serikali ilikuwaje ikaruhusu kutoa hati kwenye maeneo ambayo ni ya watu. Sasa najiuliza, serikali hiyo iliyotoa hati ya DDC, serikali hiyo hiyo ndio imetoa hati kwangu mimi, serikali hiyo hiyo ndio iliyotoa nani mchoro. Sasa imekuwaje ikafanya vitu kwa, yani maana taarifa haziani.
Kucheleweshwa kwenye control number, wananchi wamekuwa na wasiwasi mkubwa, wanaona labda zoezi halitaendelea na hawaelewi mwafaka ukoje. Kwa hiyo kinachotakiwa, ndio maana tunaomba warudi waje wamalizie ili wananchi watoke na huo wasiwasi. Sana sana ni hicho.
Tuendelee na Kurasa. Mtoto Amina Buniawadhi mwenye umri wa miaka 12, mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Chamwino A iliyopo jijini Dodoma, anasumbuliwa na tatizo la mgongo na kufungwa kifaa maalum cha kumsaidia huku mkono wake ukiwa umedhoofu. Akizungumza akiwa na maumivu makali na EATV, Amina amesema tatizo hilo limeanza kumsumbua kwa muda mrefu na kumfanya kutokuwa na raha na kukosa kushiriki vizuri kwenye masomo yake, kwani baadhi ya wanafunzi wenzake wamekuwa wakimtenga kutokana na hali yake, hivyo anapata msongo wa mawazo na kumwomba Rais Samia amsaidie.
Nina shida ya mgongo na mkono. Nahitaji kusaidiwa na Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Watanzania wote wanaonisikia.
Akaniambia gharama yake ni shilingi milioni 8. Kwa sababu aliniambia kuna vifaa ambavyo vinatumika, ambao niambia unatakiwa kuna vyuma 20, ambayo niambia kila chuma kimoja ni shilingi 400,000. Kwa hiyo vyuma vyote 20 ni milioni 8. Hizo ambazo ni gharama tu ya hivyo vyuma. Sasa kuna gharama zingine ambazo zinahitajika, nafikiri za malazi na nini, na anasema ukiangalia operation yenyewe itazidi ni zaidi ya hapo. Kwa hizo gharama ambazo zinatakiwa Muhimbili, na wamesema kwamba uwezekano wa kutibiwa upo.
Okay, saa zingine ndio hivyo anarudi shule amekuwa mnyonge. Akitoneshwa tu hapa anaanza kulia, akirudi haongei, ana hasira, yani ana zile hasira. Maana saa zingine unajua watoto kule shule wanachekana. Wanamcheka saa zingine.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda wa kituo cha Mbezi shule jijini Dar es Salaam wamesema kufuata sheria za usalama barabarani ndio njia pekee inayowawezesha kupunguza ajali za barabarani. Wamesema ili kuepusha ajali na migongano baina yao na polisi, ni vyema madereva bodaboda wakatii sheria na kanuni na kuwaona askari polisi ni marafiki na sio maadui, kwa sababu kazi hiyo ni ajira kwa wengi, hivyo ni lazima waheshimu kazi yao.
Tunaweza tukapata ajali. Ilikuwa purukushani, huwa tulikuwa tunaamua wenyewe. Tukishapata matatizo huwa tunaamua wenyewe tufanye nini, tunachoma gari moto, tunavunja vioo. Lakini sasa hivi nashukuru tumeendelea sana. Tunaweza tukalikimbiza ile gari, tukishalipata tunalipeleka polisi, tunafuata sheria, sheria inafuata mkondo wake. Lakini yote imesababishwa na wao wenyewe polisi, kutokana na wao nao kupata elimu. Sisi tunapata elimu wa pikipiki na wao wenyewe wamepata elimu vipi waishi na sisi. Hicho ndio kilichosaidia. Vinginevyo kusingekuwa na wao kuwa na elimu na jinsi ya kuishi na sisi, tungekuwa na hali mbaya sana.
Ninachotaka kuzungumza kukomesha hilo tatizo la hii barabara yetu ni umakini tu wa madereva. Yaani ndio kikubwa zaidi. Ukiwa barabarani, jua uko barabarani na sio barabara kwamba unaitumia mwenyewe.
Kingine kinachochangia ajali ziwe nyingi sana, ulevi. Kikubwa madereva wenzetu, kama unajijua unaingia barabarani, basi kikubwa umakini uwepo, tusinywe pombe, tufanye kazi kwa bidii.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.